Mshahara milioni na jina langu limepita.
Alipangalo Mungu hawezi kulipangua.
Aisee.
Aya.
Basi mimi kesho mapema niko hapo.
Okay.
Leo. Kwani ofisi ipo wapi? Sinza Mapambano. Mimi niko Sinza kwa Lemi, lakini sasa hapa na changamoto kidogo. Ndugu yangu, unajua niko msibani, hivi sijakwambia nimefiwa na babangu mdogo. Mtume. Eh bwana, amefariki jana usiku. Yaani hapa ninapokuambia ndo nimekabidhiwa daftari nishike mimi la rambirambi. Na hapa ninapokuambia yule mtoto wake wa mwisho mimi ndo nipo naye muda wote nambembeleza bembeleza hapa. Yaani hapa nikiondoka nakuwa nimeharibu vitu hivi viwili. Mahesabu hapa msibani yamevurugika na yule mtoto hapa atalia kwa sababu mimi ndo kanizoea mimi anko wake.
Manake nini sasa?
Kwani hauwezi ukachezesha nikaanza kesho?
Chizi nini?
Ngumu. Ikikosekana leo anapewa mtu wa pili ambaye kwenye interview amepita. Ah, bora mumpe kwa sababu mimi ndo kichwa sasa kwenye msiba.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Yaani haina jinsi, mimi siwezi, niko msibani hapa. Sanda ziweke hapo. Eh bwana. Kwanza asante sana kwa kunipambania ndugu yangu.
Okay.
Eh, basi ikitokea kazi nyingine utaniambia.
Hii ni maajabu.
Eh, ila kwa leo niko msibani ndugu yangu hapa. Haikuwa riziki family life, wewe mpe tu mtu mwingine.
Tumeshangaa sana.
Ah, sawa. Kweli siwezi, kweli niko hapa hapa. Kweli yani ningekuwa na uwezo wa kuja lakini sasa hapa ni ngumu. Nimepewa kitengo nyeti nishikilie. Ah, sawa. Mimi niache pombe tu, kazi kazi, mshahara milioni. Unajua vibe za hizi pombe.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.